Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wa ndugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena mchana mwema wa siku ya leo jeudi le 12 février 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine katika taarifa zetu za mchana wa leo. Kama kawaida, tumewaletea taarifa mbichi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea mchana wa leo tutawapeleka moja kwa moja katika mji wa Goma kwenye kulifika hélicoptère za MONUSCO. Hélicoptère za MONUSCO zilifika kwa aéroport ya Goma na muda huu tunapoongea, waliofika pale walikaribishwa na viongozi wa AFC M23, donc délégation ya AFC M23. Wana misheni gani hao viongozi wa MONUSCO ambao walifika pale? Tutawaambia kuhusu kilichowaleta katika mji wa Goma. Kama kawaida, tumewaletea taarifa mingi tena tofauti. Mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabonner, ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie, na mkumbuke kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp kama kawaida, ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Namna ya kujiunga na grupe yetu ya WhatsApp, gusa pale kwenye titre, hapo chini ya titre kuna linki ya WhatsApp yetu, ujiunge nasi ukigusa kwenye linki hiyo na utakuwa ukizipata habari zetu kwa wakati. Bila kupoteza muda wetu, tufungue ukurasa wetu wa habari, tuwapeleke moja kwa moja katika mji wa Goma kwenye baada ya mwaka moja na siku chache na aéroport ya Goma haitumike, donc na aéroport ya Goma inafungwa kutokana na jinsi AFC M23 ilikamataka pale na aéroport ile wakaifunga. Siku ya leo hélicoptère ya MONUSCO iliwasili pale kwa aéroport ya Goma na ikashuka kabisa kwa aéroport. Video ndio hiyo, muifuate kabla ya kuambia ni mission gani ambayo inawafanya MONUSCO kufika pale mjini Goma.
Avion ile kabisa nashuka, mulikuwa nasema sana hélicoptère ile, tuko kwa aéroport international de Goma, niko en direct kabisa hapa hapa kwa aéroport nyoko niko wakupinga maraba aseme njo ile kabisa, video ile mupate, njo ile kabisa, hakuna vya discussion, njo ile moya nashuka,
Pale pale niko ndani. Baba aseme tumtumie na video moya. Kamera na kule.
njo ile na watu wale wanaingoya wale wa autorité gani njo atuyue,
Wewe wanakuja ndani.
njo wale kabisa tuyue gani watu gani iko saa aéroport natanza tumika, tuangalia kabisa ilikuwa inashuka,
Pale nashuka Mugoma. Pale pale mjambo
njo vile kabisa, ni kweli, ni kweli.
Ini MONUSCO. Hawapandishe na ile drapeau hawaipandishe.
Basi watapandisha drapeau hawapandisha drapeau.
Hawapandishe na ile drapeau za rouge hakuna.
C'est vrai, boro ile kabisa, boro ile nafika.
Goma tena shtuka.
Asi Goma ifo ishtuke hiyo. Asi ni vile hii tu ilikuwa vishapotea watu kwa habasikie tena kama mlio ya avion inakuwa tena hai.
Ilikuwa ishapotea mwingine.
Mimi ilikuwa ile nashuka kabisa.
Leo.
Ilikuwa ile
Atterrissage yote kabisa yote naikamata.
ndio njoo ile yote gisi ilikuwa.
Yote.
Njo ile kabisa.
Autorité.
Kweli kabisa.
Nadhani ya kwamba video hiyo mumeifuata. Huyo nani huyo Viviane Van de Perre, huyu ndiye chef wa MONUSCO par intérim, yeye njo mwenye alifika katika muji wa Goma siku ya leo kupitia ile hélicoptère ambayo mumeiona hapo kwa aéroport ya Goma.
Tangazo lilitangazwa na MONUSCO siku ya leo ya kwamba MONUSCO plutôt huyu Viviane Van de Perre, chef de la MONUSCO, atafika ndani ya mji wa Goma na atafikia kwa aéroport ya Goma kupitia ile avion ya hélicoptère, na kama walivyotangaza hayo siku ya leo vraiment yamefanyika. Huyu kiongozi wa MONUSCO alifika katika mji wa Goma siku ya leo, alikaribishwa na viongozi tofauti wa AFC M23, na baada ya kukaribishwa na viongozi tofauti wa AFC M23 pale kwa aéroport, walielekea kwenye watafanya maongezi. Kitu ambacho watakiongelea ni kuhusu namna ya kuanzisha kabisa cessez-le-feu kati ya pande mbili. Hivi juzi MONUSCO ilitangazaka kuwa itarenforce wanajeshi wake katika maeneo tofauti kwenye uwanja wa vita ili kuchunguza kabisa pande mbili kuhusu usitishaji vita. Usitishaji vita ukifanyika kati ya pande mbili, utulivu utapatikana, kwa sababu kuna maongezi yanayoendelea kati ya gouvernement ya Congo na AFC M23 kwa kutatua matatizo kabisa na migogoro na vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi ya Congo. Kunahitajika utulivu kwenye uwanja wa vita, maongezi yanayoendelea yafanyike, na maongezi hayo yatakapoisha kupatikane solution me wakati maongezi yanaendelea, usitishaji vita unahitajika pale kwenye shamba la vita, donc mapigano yasiendelee. Sasa huyo Viviane Van de Perre alifika katika mji wa Goma ili kuanza sasa kuandaa koma MONUSCO wanaweza wakafika katika mji wa Goma na kwingineko. Donc ni kuandaa koma MONUSCO inaweza ikaanza kuchunguza pande mbili kuhusu jambo la usitishaji vita. Donc ile njo opération ambayo iliacha anafika katika mji wa Goma. Leo ndipo wakaji wa mji wa Goma waliona hélicoptère hiyo wakajiuliza, hélicoptère ni ya wapi? Mbona inafika Goma wakati aéroport ya Goma inafungiwa? Ni nini? Ni MONUSCO ambayo ilifika pale. Yule ni Viviane Van de Perre ambaye alifika katika mji wa Goma. Kwa mengi ambayo watayaongelea wakiwa katika mji wa Goma, yani hao viongozi wa MONUSCO na AFC M23, tutakuja kuyafahamu baadaye, kwa sababu kuna mkutano watakaofanya na wataongelea mambo tofauti. Hayo yote tutayafahamu baada ya muda. Donc wakati watamaliza kufanya maongezi ndipo watasema ni kipi walichokiongelea, ila operation ambayo iliacha anafika pale ni kwanza kufanya uchunguzi wa usitishaji vita kati ya pande mbili, donc upande wa FARDC na upande wa wahasi wa AFC M23. Na MONUSCO kabisa inaendelea kuwa unité ambayo itafanya ile kazi ya kuwa wanajeshi ambao watakuwa na kuwa déployés pale kwenye waasi wa AFC M23 watakuwa wakitoka waanze kupa contrôler. Donc MONUSCO njo wale wanajeshi ambao hawatakuwa wakitumika na parti moja kati ya gouvernement ya Congo ama AFC M23, no. MONUSCO njo wenyewe watakuwa na kuwa déployés pale kwenye kuko matatizo kwenye wanaweza wakapigania, na MONUSCO ikamate soit 5 km kati ya pande mbili ipa contrôler ili wasije wakapigana. Ni wakati kuna maongezi yanayoendelea ili kutatua matatizo na vita. Hiyo wakati sasa MONUSCO kazi yake ni kuchunguza pande mbili, inahakikisha kuwa kabisa kuna cessez-le-feu, donc hakuna mapigano kati ya pande mbili. Ile njo objectif ya MONUSCO kufika katika mji wa Goma siku ya leo. Na habari hizo nadhani ya kwamba mlikuwa mumezisikia siku ya jana, tulikuwa hatujaziwaambia me kuanzia jana habari kama na hizo zilikuwa zimesambaa ku media ya kwamba MONUSCO watafika pale, na aujourd'hui Wamefika kabisa bila tatizo. Tunaendelea na habari zetu kwenye route nationale numero D, route ambayo inatoka Goma ikielekea Bukavu, kutokana na kuharibika kwa ile kilalo ya Mubimbi kule Kalehe, ngambo ya Minova, trafiki kabisa ya Goma Bukavu haiko natumika, donc wakaaji hawafanye biashara zao wanaotoka maeneo ya Minova kwenda Kalehe, wanaotoka hata Minova kwenda Bukavu kupitia route nationale numero D hawapati njia kutokana na jinsi ile po ya Mubimbi ama kilalo ya Mubimbi pale Kalehe ishaharibika. Hii kilalo iliharibikaka juzi juzi, ndipo kilalo hiki kiliharibikaka kutokana na mvua ya maji mengi ambayo ilinyesha hapo, na kutokana na kisa kama na hicho sasa, wakaji swate wanaotoka Minova kwenda Kalehe na kuelekea Bukavu hawapati njia, na kuna kwaka njia ya maji kwa sababu kuko route ambayo inaunganisha maeneo ya Bukavu na kule Minova. Ile route wanaitumikishaka sana, iko mpaka kupitia ndani ya maji tu, na kutokana sasa na kuharibika kwa ile kilalo, trafiki kabisa haitumiki kwenye route hiyo. Wakaji wa maeneo hayo wanatoa wito kwa viongozi wanaoongoza pale deja ni viongozi wa M23 kutumika ile kilalo waijenge upya ili maisha ya wakaaji yaendelee kama kawaida katika maeneo ya Kalehe kwenye route nationale numero D inayounganisha Bukavu na maeneo ya Minova vers Goma. Tunaendelea na habari zetu. Baada ya miaka 4 kabisa na wanajeshi wa waasi wa Mobondo wanaendelea kufanyia maopérations katika maprovince ya Kwango na zingine province zinazo kuwa karibu na Kinshasa. Guy Kabombo Muadiamvita alifika kule jana ili kuona kabisa hali halisi pale kufro katika maeneo hayo ili kuweza kuzifanya operation kule za kijeshi, waasi wa Mobondo nao tatizo yao iishe katika maeneo hayo. Guy Kabombo Muadiamvita aliwasili kule na akaambia viongozi tofauti wa maeneo ya province ya Kwango kwenye kuna kwaka wa Mobondo kuwa operation zitafanyika, waasi wa Mobondo kabisa watawindwa na Mobondo itakuja kumalizwa kabisa katika maeneo ya Kwango na mzingine province kwenye wanakuwaka ndani, na alisema kuwa wanajeshi wa Mobondo ambao wanataka watie silaha chini na wajiunge na jeshi la Kongo, njia iko ni kupitia viongozi tofauti wa mavilaje kule, wakisha wapitia viongozi hao wa mavilaje wanaenda tafuta viongozi wa jeshi la Kongo na kuwapana hao wanajeshi wa Mobondo wanaotaka kujisalimisha. Na alisema kuwa wale ambao hawatajisalimisha wajue ya kwamba operation za kijeshi zimeanzishwa kule, watawindwa kwa sababu hawapendi usalama kidogo uendelee katika maeneo hayo yanayokuwa donc mwa province yale yanayokuwa karibu na Kinshasa, capitale ya République Démocratique du Congo. Na tukiendelea na habari zetu, tuwapeleke kwenye uwanja wa vita kama kawaida. Hatuwezi tukamaliza habari zetu bila kuambia ni kipi kinachoendelea kwenye ligne 4 katika maeneo ya Nord Kivu na Sud Kivu. Taarifa tunazo kutoka kwa vyanzo vyetu katika maeneo ya Sud Kivu ni ya kwamba wazalendo wanaendelea kujiorganiser kabisa nao na kufika kufro mchana na usiku. Wazalendo hawalali kabisa, wanaendelea kuwasili kufro. Pale muko nakuwa naziona video ni wazalendo wale ambao wako na endelea kufika kuligne de front katika maeneo ya Uvira na katika maeneo ya Mwenga.
Mwenga nako wazalendo wanaendelea kufika kulinye defo ili kupigana na AFC M23. Kama kawaida, vita wanavyoviendesha ni kutafuta koma wanaweza wakarécupérer maeneo yanayokaliwa na waasi wa AFC M23 mashariki mwa nchi ya Kongo. Wanaendelea sasa kuwasili kwenye shamba la vita wengi wazalendo ni magroupe ya wanajeshi ambao wanasaidiaka jeshi la Kongo kupiganisha waasi wa AFC M23. Wanaendelea kabisa kuwasili kwenye shamba la vita katika maeneo ya Uvira. Hali ni ya utulivu, hakuna mapigano kati ya pande mbili, donc mapigano kabisa kule yanasimama na ni siku kama 10 au 14 hivi, na maeneo ya Uvira hakuna mapigano. Katika maeneo ya Minembwe kule njo kwenye mapigano ni hatari. Jeshi la Kongo linaendelea kuavancer pole pole Minembwe centre, wakitaka kuirécupérer Minembwe centre kabisa, wanataka wairécupérer, wanaendelea kufanya vita kule wakiavancer pole pole. Walikale na maeneo ya Masisi, hali kabisa ni ya utulivu. Taarifa kutoka kwa vyanzo vyetu kule wanatuambia kuwa siku ya leo hakuna mapigano ambayo yaliripotiwa kule. Asante ndugu zangu, hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea mchana wa leo. Nawashukuru sana. Kama kawaida nawaomba kusubscribe na kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi ziwafikie, na mukumbuke kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp kupitia linki ambayo iko pale mu description hapo chini ya titre. Ukigusa kwenye linki hiyo tu utajikuta mu WhatsApp na ujiunge pale na WhatsApp yetu, utakuwa ukizipata taarifa zetu mbichi. Tupatane katika habari za jioni ya leo tukiwaambia ni kipi ambacho MONUSCO iliongea na AFC M23 katika mji wa Goma na kuwapa taarifa mbalimbali tena tofauti, habari za mapigano mashariki mwa nchi ya Kongo. Asante sana, mchana mwema, tupatane kabisa ndani ya habari za jioni. Merci beaucoup.